Anawaambia hivi, never tolerate that habit of sleeping too much in the morning. Usivumiliane na ile tabia ya kulala paka kupitiliza asubuhi. Alafu unashangaa, unaona ukiamka ni ule muda ambao umebaki wa wewe kuamka na kujiandaa na kuwahi kazini, sio wa kuomba. Kwa hiyo utakapoenda kwenye maombi, jamani, mwai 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 mwai, mnatafuta kwenye familia ambayo huwa anaomba ombi fupi. Omba chap chap hapo. Baba tu kwa ajili ya Yesu, amina. Haya jamani, tutaonana jioni. Mnatawanyika. Jumamosi ikifika siku ya kwenda kanisani, unaona mnalala wote. Ikifika ile saa ambayo ni ya kukurupushana sasa kuwahi kwenda kanisani, ndio unaona mnaamka. Mnaanza kufanya hivi, wa kupika chai anafanya hivi na kadhalika, anafanya hivi mpaka mnafika saa ya kwenda chai ni kukimbizana. Saa ya kwenda kanisani anahakikisha hamjatengeneza connection yoyote na kwenye hii madhabahu mnayokuja. Anahakikisha mnaondoka, yani hata sadaka mnakwapua tu. Hivyo anahakikisha hamjainuia hiyo sadaka. Anahakikisha mnakuja na unsettled mind. Saa zingine paka mnakosana. Waangalie Wasabato tu wanavyokujaga hapa Jumamosi. Hapa. Jamani, kuwahi sio kutembea haraka. Sio kanisa. Kuwahi sio kutembea haraka, ni kufika kwa muda. Hey. Be on time. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unachukulia poa, ila mwenzako ni wakala na anapeleka taarifa. Leo nimefanikiwa, hajatoboa. Anashangilia. Leo hajapata muunganiko, anasema oh, tumepona. Leo tumetoboa. Jioni wameenda kulala na kadhalika. Sasa haya ni mapatano yalifanyika kwenye hizo madhabahu. Sikilizeni, anakusudia kabisa tusipate huu muunganiko. Niliwaambia ndio maana unapiga zako magoti, yale maombi ya wenyewe. Unashangaa kwenye ombi yanaanza maruerue. Umepiga magoti kabisa, Baba mtakatifu wa mbinguni, na umefunga siku ya Jumatano, siku ya kuomba. Baba mtakatifu kete mara, tunakushukuru, tunakuja mbele za kiti chako cha enzi. Sasa Baba, unashangaa tu uko nane nane kwenye ombi. Unashangaa inapita picha fulani ya kwenye bajaji. Mnaanza kumwangalia kwenye bajaji jinsi ambavyo alikufanyia nini na nini na kadhalika hivyo. Sasa nyuma yake hapa kuna kauli ilisema waibie muda wao. Mlikumbuka kuisikia? Anasema nenda kawaibie muda wao. Sikiliza sasa nikwambie. Shetani anajua macho yetu ni kama video kamera hii hapa. Inachukua kila kitu. Ila yanapoingia kwenye akili, akili inaamua hiki ni cha kipuzi, hiki ni cha nini. Ndio maana jamani, wangapi watu tunapanda ice kama mimi? Kwenye ice mle kuna redio zinalia. Wangapi mnakumbuka zile nyimbo? Mnazikumbuka zote? Si hamna. Kwa nini? Akili huwa inasikiliza, masikio yanasikia, ila kwa vile hujali na unapuzia haviingii kichwani. Si ndio? Kazi ya shetani anayofanya ni hii. Anakuibiaje muda? Anakuibiaje muda? Nisikilize kwa makini. Moja katika vitu ambavyo ninajisifu na kumsifia Mungu ni mambo mawili. Shetani alipewa na aliachiwa kila kitu alipofukuzwa mbinguni, isipokuwa mambo mawili. Anahitaji ruhusa. Ruhusa ya kwanza anayohitaji ni mtu kufa. Shetani hawezi kuua, maana yeye sio chanzo cha uhai. Kwa hiyo Freemason wanaua wakina nani? Ni Mungu ameruhusu. Anayeweza kutoa uhai ni lazima awe anaweza kurudisha. Kwa hiyo Mungu ameruhusu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo anayetoa hatima ya kifo ni Mungu. Haijalishi wewe kwenye mazingira ambayo ni washirikina walikufanyia hivi ukarogeka na kadhalika, ila anayekubali roho itoke ni Mungu. Tumeelewana? Huo ni ujasiri wa kwanza, beba, tembea nao kwenye maisha yote. Mbili, unachokiwaza. Anayeweza kuaccess unachokiwaza ni Mungu peke yake. Na pamoja na kwamba anaona unawaza nini, hawezi kukuingilia mpaka uwe umemruhusu. Shetani hajui unawaza nini, ila ni fundi na ni mwanasaikolojia mzoefu, anafanya kuhack na anajua unachowaza, afu anaanza kukuendesha. Hapa anaposema waibie muda wao kidogo, shetani anachoweza kukufanya, kwa sababu anataka kukukatisha kwa muda wa siku nzima, anaweza akakuibia kwa muda wako kidogo tu, anakugombanisha na mke wako saa 6 usiku, Analeta tu mada fulani, mnagombana. Anajua kabisa hapa kwa haka kadude wataamka wamenuniana. Anakuibia kamda tu kadogo. Unashangaa siku hiyo mama mtu anakupiga kabango fulani. Mnalala mmenuniana. Lengo yake sio yeye, anataka asubuhi msiongeleshane. Ameiba kamda. Hujanielewa. Kijana Mwadventista, msabato, mcha Mungu, ana lesoni, ana pambano kuu, Matendo ya Mitume. Ana nini nyingine? Ana kanuni ya kanisa. Nini nyingine? Ana kesha la kwenye simu na lile la nani. Tena sehemu ya pili. Amekaa. Anahitaji, anajua kabisa leo tukienda kanisani Pastor Mbogo ataongelea habari ya madhabahu ambayo huyu kijana akiijua akaunganisha madhabahu yake na Mungu, nguvu zetu juu yake zimeisha. Na mpataje? Hahangaiki kwenda kumsumbua. Anachofanya, anamuibia kamda kake kadogo tu, huwa achukui kengi. Anamtafuta binti ambaye yeye, huyu ni kijana Mwadventista safi, amekaa zake pale anakula amekaa pale, yuko kijiweni anafanya kazi fulani, boda boda na kadhalika, au amepita amesema ngoja ninunue hapa matunda, amepita pale Four Ways ananunua matunda. Anatafuta binti ambaye shetani ameshateka nafsi yake, anamuongoza, anaenda anamvuvia kuvaa namna fulani, anamvuvia tu huyo mtu, nenda katembelee pale Four Way, ana na kadhalika. Yule binti anakatisha pale, amevaa namna fulani. Ndipo Mtakatifu Mathayo anaangalia, anashawishika, angalia tu kidogo kidogo tugeuka, wewe ni mwanaume. Au anavuvia walioko pale, si mnaelewa vijana nini hicho? Anageuka. Mtakatifu Luka anaona, na kwa kuwa hivi vitu ni adimu kwake, anaanza kwenda kuangalia sehemu muhimu. Anakumbuka, mimi ni mwimba kwaya wa Kizota. Shindwa kwa jina la Yesu. Ila kumbuka nimekwambia macho ni kama nini? Yamerekodi, yamewekwa wapi? Anakuja kanisani anakaa. Akishakaa hapa, Pastor Mbogo anaanza, jamani, madhabahu na kadhalika, kuna vitu na kadhalika. Shetani alishapata access. Anamkumbuka, unakumbuka ule mzigo? Ndipo huyo kijana anaangalia juu, au anaangalia dirisha, anasema, ule unyama. We, niko kanisani, point imeshapita. Ameiba muda. Wangapi mmeelewa hii? Tumeelewana jamani? Ni kazini. Mmekaa vizuri, mnafanya kazi. Ni mfanyakazi mwenzako anaweza kutumika kukuharibia siku, au hata kama sio kukuharibia, anakuletea tu mazungumzo fulani ambayo wewe ulitoka nyumbani ukasema, nimechelewa, nikifika kazini ndio nitaomba. Ukifika pale kazini unakutana na mazingira ambayo haruhusu kuomba. Mradi usiwe na huo muunganiko. Nisikilizeni wapendwa, lengo la shetani ni wewe usiwe na huo muunganiko, na sio muunganiko tu, usiwe na huo uzoefu. Jamani, wale wenye uzoefu kwenye mambo mbalimbali si wananielewa? Ukiwa na uzoefu na kitu fulani si unaelewa jamani, ni rahisi kukifanya, unakuwa na mbinu zake na hivi na hivi. Sasa shetani hataki hiyo. Ndio maana ataruhusu wakati wake kajuma kama maombi uje uombe. Baada ya kajuma kuja tena kutokea namna ya wewe kuomba namna hii ni baada hata ya miaka. Hataki upate huo uzoefu. Ndio maana Yesu anatoka anakuta wanafunzi wake wamelala. Anambia jamani, hamkukesha hata na mimi kidogo? Wanasema wamelala. Mara ya pili, jamani, kesheni na mimi msije mkaingia majaribuni. Hayaelewi. Mara ya tatu, hayalaleni. Baadaye ndipo wanakuja kuelewa cha moto wanapokutana na hayo matukio. Petro anaambiwa utanikana mara tatu wewe. Nilipokuwa nawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni, unadhani nilikuwa kichaa? Utanikana mara tatu, muone. Baadaye jogoo anaweza kusema tayari. Na ndivyo wengi wao wanashtuka. Jogoo anapowika ndipo wanakumbuka, ha, hivi kumbe nilikuwa siombi. Hivi kumbe ni hivi. Pale ambapo unakutana na hali ambayo huna huo muunganiko na huna huo ujasiri na huna kitu cha kufanya. Wapendwa, anachokiwinda shetani, ninakwambia hivi kwa uzoefu, sina mimi nimeomba na mimi ni mwanadamu kama ninyi. Jamani, sikilizeni niwaambie, hata sisi wachungaji ni wanadamu kama nyinyi. Tukipewa uchungaji hatupewi mwili wa malaika. Na ninasema hivyo kwa ujasiri. Na sisi mnatakiwa mtuombee kwa jina la Yesu.
Sawa? Na hata mnayoyapitia na sisi mengine tunayapitia, maana bado hatujaenda mbinguni. Japokuwa kuna watu wakiwa wachungaji basi wanaona wenyewe na mbingu ni wapo, wanajiona wao ni deputy Jesus. Wale wakifika hapa wanaanza kuwatukana.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.